Vipi? I hope mko poa. Jamani, leo nataka tuongee kuhusu kusamehe na kuomba msamaha. Kuna watu kwenye haya maisha hawajuagi kusamehe kabisa. Yaani wao swala la kumsamehe mtu hawajui wala hawataki kusikia. Kuna mtu anakuambia kabisa, mimi yule siwezi kumsamehe maisha. Lakini umeshawahi kutafakari kwamba Mungu angekuwa anashindwa kutusamehe sisi, tungekuwa wapi? Hivi unavyokuwa unashindwa kumsamehe mtu, alafu wewe kila siku unamuomba Mungu akufanikishie vitu vyako, huyo ni Mungu gani ambaye wewe unamuomba? My dear, you are wasting your time. Acha kuweka vitu kwenye moyo. Achilia moyo. Jifunze kusamehe. Mungu wetu anatufundisha kusamehe. Wewe kwa nini huwezi kusamehe? Ni kitu gani kikubwa hasa ambacho mtu anakukosea unashindwa kusamehe? Kama Mungu tu anaweza akatusamehe sisi makosa makubwa kabisa, wewe kwa nini unashindwa kusamehe? Ndugu yangu, jifunze kusamehe. Jifunze kuachilia ili vitu vyako viende. Unaweza ukawa unawaza, hivi kwa nini vitu vyangu haviendi? Hivi kwa nini Mungu hanisikii? Hivi kwa nini mimi hivi? Kumbe umejaza mavitu kwenye moyo. Umeshindwa kuachilia. Umejaza vitu vibaya kwenye roho. Unashindwa kusamehe. Acha. Jifunze kusamehe ili Mungu na wewe akuonekanie. Jifunze kuomba msamaha. Neno dogo sana, lakini neno kubwa sana. Mimi kwenye maisha yangu toka nimejifunza kusamehe, yani always Mungu anakuwa upande wangu. Mimi hata unifanyie nini, kama binadamu utakasirika, na najua kama binadamu lazima ukasirike mtu akukosea, lakini always nasamehe. Kwa hiyo jifunze kusamehe. Nilichokuja kugundua, kuna watu ambao tuko nao karibu, labda ni marafiki au ni watu tu ambao tunakutana nao kwenye kazi au sehemu tofauti tofauti. Unaweza kukuta mtu anakufanyia kitu kibaya kwa ajili yake, au mtu anatumwa kufanyia kitu kibaya na hala haogopi anafanya. Lakini nataka nikwambie kuna watu wanafanya hivyo sio kwa sababu wanafanya tu. Hawa watu ukiangalia historia zao utakuta hawajui kitu kinaitwa upendo. Sisi tulivyolelewa tumelelewa tofauti sana. Mimi nilivyolelewa au wewe ulivyolelewa, mtu mwingine alivyolelewa, tumelelewa tofauti. Kuna watu wametoka kwenye familia hazinaga upendo kabisa. Yaani kuna watu wametoka kwenye familia za chuki kila siku. Kuna watu wametoka kwenye familia ambazo hawajai kuona upendo maisha yao yote. Hivi unategemeaje huyu mtu aje kuwa na upendo? Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima huyu mtu upendo utakuwa ni kitu ambacho yeye hakipo kwenye maisha yake wala hakielewi. Kwa hiyo sometimes unakuta mtu anafanya kitu kibaya kwa sababu hajui kwamba tunaishi kwa ajili ya upendo, tunaishi ili tupendane. Kwa hiyo mtu kama huyu kukufanyia kitu kibaya ni kitu kirahisi mno kwa sababu yeye hajawahi kuexperience upendo kwenye maisha yake. Mimi na rafiki yangu, yeye amekuwa akiona mamake anapigwa sana na babake, sana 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 sana. Kwa hiyo toka namjua anakuwa hajuagi maana neno upendo kwenye maisha yake. Yaani yeye hicho kitu hakielewagi. Lakini siku zinavyozidi kwenda unakuwa unaongea naye, na uzuri ni mtu ambaye anapenda kushare. Kwa hiyo watu wameongea naye, amejua kusali, kwa hiyo anajua kuna Mungu. Kwa hiyo sasa hivi angalau kuna vitu anaelewa, kuna vitu anajua, anajua nini maana ya upendo, anajua jinsi ya kuishi na watu ni upendo, anajua kusamehe, anajua kuomba msamaha. Lakini mwanzo alikuwa hajui, na kuna vitu alikuwa anafanya vya ajabu sana, na nilikuwa namuelewa kwa sababu najua ametoka kwenye mazingira gani. Lakini leo hii kuna watoto wanalelewa hawamjui Mungu. Kuna wazazi wanawalea watoto hawamjui Mungu. Leo hii kuna wazazi wanalea watoto hawajui hata kanisa liko wapi.
Hawajawahi hata kusali kwenye maisha yao. Hawajui Mungu ni nini. Kuna watoto hawajuagi hivyo vitu kabisa, kwa sababu wazazi wao hawaonyeshi, kwa sababu watu wao wanaoishi nao hawasali, hawamjui Mungu, hawana upendo. Kwa hiyo usitegemee hawa watu watakuwa na upendo, usitegemee hawa watu watakuwa na ile hofu ya Mungu ndani yao, watakuwa na utu. Sio kweli. Kwa hiyo watu wamekulia kwenye mazingira tofauti tofauti. Ni jukumu letu sisi kuelimishana, ni jukumu letu sisi kuambiana. Kwa hiyo jifunze kusamehe. Hawa watu wanahitaji upendo. Hawa watu wanahitaji kueleweshwa, kuelimishwa, kwa sababu hawajakulia kwenye mazingira ya upendo. Kwa hiyo usitegemea watu kufanya vitu vya, yani vile vitu ambavyo ni vizuri. Wala usitegemea watu kuwa na hofu. Hawawezi kuwa na hofu kwa sababu kwenye maisha yao wao wamekuwa wakiona vitu vibaya tu, na wanaamini kwamba ndo maisha. Hawajui vinginevyo. Kwa hiyo hawa watu wanahitaji watu wa kuongea na hawa watu.